Haya, kuanzia tarehe 19 mwezi huu imeanza operation ya kuhakikisha kwamba wale wote ambao magari yao yanadaiwa tozo za maegesho ya magari wanalipa, na hayo ni maelekezo ya Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa halmashauri kote nchini kuhakikisha kwamba yale madeni ambayo yanadaiwa kabla hatujamaliza mwaka huu wa fedha, basi halmashauri ziwe zimekusanya madeni hayo. Na haya madeni pamoja na maeneo mengine ni kwenye tozo za maegesho ya magari. Awali tozo hizi zilikuwa zinalipwa TARURA, lakini hivi sasa zinalipwa kwenye halmashauri, ama halmashauri ndio ambayo inakusanya tozo hizi, moja kati ya mapato ya halmashauri. Sasa operation ambayo inaendelea hivi sasa itakuwepo mpaka mwisho wa mwezi huu, na tutafahamu zaidi hapa studioni tunaye Felesi Kibasa ambaye ni afisa ufuatiliaji na ukaguzi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, ambaye sasa moja kati ya majukumu yake ni kufuatilia yale ambayo kufuatilia na kukagua madeni ambayo ama mapato ambayo halmashauri zinatakiwa kukusanya. Karibu sana Kibasa, tufahamu hasa katika hii engo ya mapato ambayo yanatokana na tozo za maegesho ya magari, kwa sababu ni operation ambayo inaendelea hivi sasa.
Ndio.
Kwanza, kwa nini mmeamua kufanya operation hii na huko barabarani pia wengine wanakutana nayo, maanake unaonekana mnaifanya kwa nguvu pengine kuliko wakati mwingine. Kwa nini?
Kwanza nijitambulishe kwa majina, naitwa Mwalimu Falesi Kibasa, natoka Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa maarufu TAMISEMI, makao makuu Dodoma. Majukumu yangu ni afisa ukaguzi na ufuatiliaji, na katika Ofisi ya Rais TAMISEMI tuna idara na vitengo mbalimbali. Miongoni mwa idara na vitengo zilizopo ni kitengo cha ukaguzi na ufuatiliaji. Majukumu yake ni kufuatilia mapokezi, matumizi au upelekaji wa fedha katika mamlaka za serikali za mitaa. Na tunapozungumza mamlaka za serikali za mitaa, tunazungumza halmashauri ambayo tunasema Local Government Authority Headquarter au makao makuu ya mamlaka ya serikali za mitaa, lakini tunazungumza zile facilities au vituo vya huduma ya elimu, maana yake shule, na afya, maana yake hospitali, vituo vya afya, zahanati. Tunazungumza mamlaka ya serikali, ofisi za kata na vijiji, pamoja na zile serikali za mitaa zenyewe za vijiji, mitaa mpaka ngazi ya vitongoji. Kwa hiyo yote ni mamlaka ya serikali za mitaa. Sasa katika maeneo hayo, kwa nyakati, kulingana na mpango wa bajeti na utekelezaji wake, serikali inapeleka fedha kwa ajili ya kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo, kupeleka fedha za matumizi ya kawaida, lakini inapeleka fedha za mishahara. Na jukumu sasa la Ofisi ya Rais TAMISEMI ni kuhakikisha kwamba fedha hizo zinazopelekwa zinatumika kwa kadri ya bajeti, kwa kadri ya mpango, lakini zinatumika ipasavyo vile ilivyotakiwa fedha itumike. Na katika ufuatiliaji, maana yake tunafuatilia kuona kwamba miradi inayotekelezwa inakidhi thamani ya fedha iliyopelekwa, au wanasema value for money.
Sawa.
Kwa hiyo hicho ndicho tunachokifuatilia.
Sawa. Pamoja na hili la tozo za maegesho ya magari.
Yeah.
Sasa tuje kwenye kile ambacho kwa natamani kukijua.
Now,
Ni kwamba kulikuwa kuna changamoto kwenye ukusanyaji hapo nyuma kiasi kwamba sasa mmeamua kuipa nguvu operation hii?
niseme kwamba hakukuwa na changamoto ya ukusanyaji, isipokuwa katika kukusanya mpaka tunapofika mwisho wa mwaka wa fedha, inafika kwamba kuna watu hawajalipa, kuna fedha haijakusanywa.
Yeah.
Unapofika mwisho wa mwaka wa fedha ndipo ambapo CAG huja kukagua, na katika ukaguzi anakuta kwamba kuna fedha haijakusanywa, na miongoni mwa fedha ambayo haikukusanywa ni fedha hiyo ya maduhuli yanayotokana na maegesho.
Maana hili sasa linakuwa upande wa wale wanaomiliki magari, sio?
Wanaomiliki magari, kwamba una gari yako unaenda kwenye shughuli zako, hauingii nayo ofisini, Unaiacha hapo nje, basi wale watu ambao wanahusika na mamlaka ya serikali za mitaa, wanahusika na halmashauri, watakuja wataipa bili ya kupaki. Sasa hiyo bili ya kupaki unatakiwa uilipe. Tunapofika mwisho wa mwaka haujailipa, ndio sasa zinakuja kadhia kama hizi.
Kama ofisi, kama wizara, mnafahamu changamoto ambazo wamiliki wa magari wanazipitia katika swala hili la kulipia tozo za maegesho ya magari?
Kwanza kabla ya changamoto, ni vema tujue kwamba ni kwa nini Ofisi ya Rais TAMISEMI imeamua kufanya zoezi maalum kwenye halmashauri 10 kwa ajili ya ufuatiliaji wa fedha hizi. Moja, hizi halmashauri 10 ambazo ni halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam, halmashauri ya jiji la Dodoma, halmashauri ya jiji la Arusha, halmashauri ya jiji la Mwanza na halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Kwa ujumla wake, fedha ambayo ipo haijakusanywa ya parking ni shilingi bilioni 21. Bilioni 21. Maana yake ukienda kwenye halmashauri 184 fedha nyingi zaidi. Kwa Dar es Salaam peke yake, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambayo ni Ilala maarufu ina bilioni 7.5.
Mm.
Sawa, ndio nauliza hapo sasa.
Sasa tunakwenda kwenye changamoto. Kwa nini inabidi tujue? Kwa sababu Watanzania wanaweza kusema, hata wale tunaokutana wanaweza kusema, kwa nini mnatumia nguvu kubwa kufuatilia fedha ya parking? Sababu mwingine anaweza kusema ni fedha ndogo. Tunakupa hizo takwimu, ni fedha kubwa kiasi gani? Ndio maana ni sasa
Sawa, mnafahamu changamoto ambazo zimefanya hizo fedha zote zisikusanywe?
changamoto tunazozifahamu, ya kwanza ni Watanzania kutokuwa na willing ya kulipa hiyo parking fee. Hii ni changamoto ya kwetu sisi, yani sisi hatupendi kulipa. Lakini ya pili ni changamoto ambayo tumeizungumza mara kadhaa katika hizi siku toka tumeanza tarehe 19 kwamba kulikuwepo na changamoto ya mfumo kwamba wakati unachajiwa ile message ya kwamba gari yako namba hii imepaki eneo fulani, mwenye gari amekuwa hapati hiyo message.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kimsingi anakuwa hajui kama amechajiwa au hajachajiwa. Lakini pili, kutoka tumeanza huu mfumo wa kuchaji kwa mfumo wa TEMIS ule kutoka kipindi cha TARURA mpaka sasa iko TAMISEMI kwenye mamlaka ya serikali za mitaa, wale vijana wanaofanya ile charging hawatoi ile risiti, tofauti na ilivyokuwa mwanzo wakati walipokuwa wanachukua hela mkononi.
Mm. Mm. Walikuwa wanatoa receipt.
Walikuwa wanatoa risiti, wanakuwekea pale, unakuja unalipa, ndio unaendelea. Kwa hiyo hizi ni changamoto mbili ambazo zimesababisha, moja, mdaiwa kutokujua kwa wakati huu ni mdaiwa kiasi gani, lakini pili, wadaiji kuto kuenforce kwa wakati kuhakikisha fedha inalipwa kwa wakati, kwa sababu madeni tunayoyadai tunayokusanya sasa, yapo madeni ambayo yameanzia mwaka 2022.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna mtu hajalipa toka 2022,
Mm.
Sawa.
23 na sasa ni 24.
Moja kati ya sababu zako umesema kwamba Watanzania hawapendi kulipa, lakini umebainisha hapo kuwa wengine walikuwa hawapati hizo taarifa. Sasa huoni kuwa ni hizi taarifa kwamba unadaiwa kiasi fulani zilikuwa haziwafikii kwa wakati, hivyo kumfanya mtu asifahamu?
Ndio maana dada yangu tuko hapa wakati huu kuona kwamba tunahabarishana, lakini tunaelimishana kwamba yawezekana kuna mahali ambako hatukufanya sawasawa.
Mm.
Unaweza ukasema yawezekana kuna mahali hatukufanya sawasawa, lakini kwamba haukufanya sawasawa mahali fulani haikuzuii kufanya sawasawa sasa.
Mm. Sasa mifumo yenu
Kwa hiyo tunachokifanya ni kukumbushana kwamba wenye magari wanatakiwa walipe parking, na tutaeleza ni namna gani unaweza kulipa hiyo parking fee.
mm. Naam, kwa sasa mmeimarisha vipi mifumo yenu ili iwe tofauti na ilivyokuwa awali, mathalan kutoa hizo taarifa kwa wakati?
Ya mifumo ya ilikuwepo yenyewe iko imara toka hapo awali, lakini kwa wiki hii baada ya kuwa tunafuatilia tayari ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kushirikiana na Wizara ya Fedha, kushirikiana na GPG, wale wanaotoa zile control numbers za kulipa wale GPG, Government Electronic Payment System, wale tumefanya maboresho makubwa.
Mm.
Angalau nimeona kuanzia wiki hii tayari message zimeanza kuwaendea wadaiwa, na mfumo unasukuma message za kuanzia kipindi cha nyuma ambacho watu walikuwa hawajalipa mpaka sasa, kwa sababu kumekwenda kwenye maboresho kwamba mdaiwa awe ana taarifa ya kudaiwa. Kwa hiyo hiyo changamoto yenyewe tayari imeshashughulikiwa, ambayo mfumo huo sasa unakuwa stable kwa ajili ya kutoa hizo taarifa.
Sasa Sasa hebu tuweke sawa kwa sababu tumezungumza hapa changamoto kubwa ya watu kutojua kama ameandikiwa hiyo tozo ya kuegesha gari.
Naam, ndio.
Ni wapi ambapo panahesabika kwamba hapa nikipaki natakiwa nilipie tozo? Ni maeneo gani? Kwa sababu kuna malalamiko kwamba watu wanapaki kwenye karibu na nyumba zao, watu wanapaki ambao wana nyumba ambazo ziko karibu na barabarani, watu wanapaki karibu na maduka yao ama sehemu za maduka yao, lakini bado wanalalamika kwamba wanakuta wameandikiwa tozo ya kulipia parking. Sasa ni maeneo gani ambayo ukipaki unatakiwa ulipie?
Nakushukuru kwa maswali hayo kwamba parking tunapaki kwenye hifadhi ya barabara, road reserve. Kuna maeneo ambayo yako specialized kwa parking, unakuta eneo likubwa, kama ukienda pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam utakuta zile parking zao zile. Ukienda pale Mlimani City ni parking. Ukija huku kwenye maeneo ya maofisi kama hapa kwenu nje hapo ni parking. Lakini ukiwa kwenye barabara, unajua kila nyumba ambayo ina access ya kuingia nyumbani, maana yake iko barabarani, maana yake iko parking.
Na hizi ambazo ziko kwenye
Ukipaki ndani kwako wala hakuna mtu atakaye kuja kunini.
kwa hiyo ukipaki hata kwenye hizi taasisi, kwa mfano umeenda chuo kikuu pale kwenye parking ya chuo kikuu unatakiwa ulipie.
Yes, unatakiwa ulipie parking. Yaani pale unatakiwa ulipie maegesho ya mamlaka za serikali za mitaa, pamoja na kwamba uko kwenye taasisi. Lakini kwenye hizi parking, na naomba tu kwamba baada ya kuuliza swali tuwaeleze Watanzania vizuri. Kwenye hizi parking zipo mtu anayopaki kwa kila siku, zipo specialized parking, una maduka yako. Yaani kwa mfano nyinyi Azam hapa mna eneo lenu, naiambia mamlaka iliyoko huku kwamba tunahitaji hii nini iwe specialized parking ya nini ya kwetu, and mtailipia katika kipindi ambacho nakubalika. Lakini zipo parking ambayo unalipia parking kwa roaming parking. Kwa mfano kuna makampuni kama nyie Azam mna magari yenu ambayo mnazunguka all over Dar es Salaam, unaingia unapewa parking ambayo utailipia kwa kipindi cha msimu mzima, labda mwezi au ni mwaka. Maana yake katika hizi eneo zote utakazokwenda wewe hautapigwa ile parking ya kila saa au ya kila siku.
Mnafahamu kwamba kuna ambao wanakusanya hizi fedha za parking na hakuna mazingira ambayo yanatushawishi sisi ambao tunatozwa kwamba zinaenda serikalini. Kwa mfano watu wanatulipisha fedha mkononi,
Kwanza, hakuna namna yoyote ambayo kwa sasa serikali inapokea fedha mkononi, kwa sababu fedha yote hapana.
lakini yako maeneo ambayo sisi mimi mwenyewe nimekwenda nimelipishwa fedha mkononi,
Ninaomba niweke sawa hilo. Kama
na ukihitaji ushahidi nitakupatia, na hata mpaka sasa hivi ukienda utakuta wanalipisha fedha mkononi.
ulipewa unazungumzia hii ya kwa mfano pale Mwenge, unazungumzia pale wanakupa risiti ile ya collection ya kila siku, sawa.
Kwa mfano Mwenge.
Ninajua papo mahali kama Coco Beach pale wana collect ile weekend ya kila siku, na haya ni maeneo ambayo tunasema kwamba yanatakiwa yafike mwisho. Hatuhitaji kuendelea kukusanya hizi fedha mkononi, kwa sababu hizi inatupa changamoto baadaye ya fedha kukusanywa.
Sasa kama mnatambua kama yapo ya maeneo, kwa nini bado yanaendelea kufanya hivyo?
Ndio ninachokizungumza hapa. Tunazungumzia ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba tuondokane na maeneo yote ambayo bado yanakusanya fedha kwa kushika watu mkononi.
Mpango ni kuanza lini?
Na ninakwambia changamoto inayokuja baada ya kukusanya fedha mkononi hivyo ni fedha ya serikali kutokupelekwa benki.
Sasa mpango unaanza lini ama mnatarajia sasa lini?
Niendelee, yani tunaendelea kwa sababu tumetoka kule ambako tulikuwa unawekewa stika unalipa mkononi. Tumetoka kule ambapo maduhuli ya kila mahali yalikuwa yanakusanywa mkononi. Tumekwenda katika maeneo ambayo sasa utapewa control number yako uweze kulipa, na imebaki maeneo machache. Kwa mfano unazungumza hapo Mwenge, kuna humu kwenye vituo vya daladala kwa mfano, ukitaka kwenda makumbusho pale bado wanalipishana zile shilingi 2000 ya siku wanalipa pale.
Lakini nimekupa mfano pale Coco Beach, parking ile ya wanayofanya kwa ukiingia Coco Beach bado wanakusanya fedha mkononi.
Mkononi.
Lakini niwaambie kwa mfano kwa mkoa wa Dar es Salaam, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ipo katika mpango kwenye mwaka huu wa fedha, mwaka huu wa fedha unaoanza tarehe 1 Julai, kuhakikisha kwamba Dar es Salaam yote wanaiweka kamera, alafu wanaweka zile mashine slots za parking, ili kusudi mtu yeyote anayefanya parking aweze kulipa mwenyewe na aweze kuondoka. Lakini halmashauri ya manispaa Kinondoni kwenye operation hiyo tunafanya, tuliona kana kwamba watu wengi katika eneo kwa mfano la Coco Beach sio wote wanalipa. Kuna wale wanaondoka saa 6 usiku, saa 7 na atangojewa asubirie kulipa. Wako kwenye mpango wa budget ambao umepitishwa jana na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba katika maeneo yao wanaweka electronic gates parking system. Kama unavyoenda Mlimani City pale unabonyeza kile kikaratasi kinatoka, ukienda airport pale unafanya hivyo. Wanataka wafanye hivyo. Kwa hiyo msisitizo wa Ofisi ya Rais TAMISEMI ni kuhakikisha maduhuli yote yanakusanywa moja kwa moja kupelekwa benki, sio mtu kushika fedha mkononi. Kwa hiyo sio kutafuta ushahidi. Nimekupa mfano ya maeneo ambayo bado tuna changamoto, wanakusanya watu fedha mkononi.
Naam.
Yeah.
Haya, tunakushukuru sana. Labda kwa kumalizia kwa ufupi sana, ni jinsi gani sasa ambayo watu wanaweza wakalipia hizo hayo madeni ambayo wanadaiwa kwa ufupi?
Kwanza ni washukuru wa Tanzania ambao bado baada ya kuwa tunafanya hili zoezi katika maeneo haya, wameenda wenyewe sasa kutafuta taarifa namna gani ya kulipa, namna gani ya kujua deni lake, namna gani ya kujua ni wapi alipaki na kumpelekea hiyo bili. Tuna mfumo au web based system ambao ni termis.tamisemi.go.tz. Termis ni TERMIS, termis.tamisemi.go.tz. Ukiingia pale utakutana na mfumo wa kulipia ile parking, maana yake utaweza kuweka namba yako ya gari na utajua. Lakini kwenye mfumo wa GPG utadownload app ya GPG, ambayo hiyo app ya GPG utaingiza namba ya gari lako na itakupa bili yako na utalipa. Utakuta control number zote pale, utalipa. Na kwenye mfumo utakutana labda una madeni 4 au 5. Sosi ya kipindi hiki tunachokifanya leo ilitokana na mdau mmoja ambaye yuko Azam. Alikuwa ana control number zaidi ya 6. Kila akilipa inakuja nyingine anadaiwa, kila akilipa inakuja nyingine. Na saizi hata nikiangalia gari lake naweza nikakuta bado anadaiwa 12,500 kwa sababu alisema Kibasa hizi ziko nyingi mno. Nikamwambia mfumo wa GPG wenyewe unatoa control number 2 kwa wakati. Kwa hiyo kila akilipa inakuja nyingine, kila akilipa anakuja nyingine. Kwa hiyo niwaombe kwamba Watanzania kwenye mfumo unaweza ukalipa control number ukaletewa nyingine, maana yake ziko kwenye backlog ya madeni yako ambayo ni lazima uziklie zote mpaka gari lako litakapoandikwa gari hii haidaiwi, ndo utakuwa unaendelea uko free na kazi yako inaendelea. Kwenye zoezi hili tunalolifanya ni waombe wa Tanzania kwamba kama gari tukikamata inadaiwa, tuko kwenye operation ya mkoa wa Dar es Salaam na maeneo hayo halmashauri 10 nilizozitaja. Kama gari tukikamata yenyewe gari hiyo inadaiwa parking, ni hakuna namna ambayo gari hiyo inaweza katoka bila kulipa. Tunalipisha ili kusudi tuweze kukusanya fedha na maduhuli ya serikali.
Sawa, nakushukuru sana, asante sana na natakia kila la heri katika utekelezaji wa hilo. Tunakamilisha hivyo wakati huu ambao serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ikiendesha operation hiyo kupitia halmashauri hizi kukagua na kuhakikisha kwamba wale ambao wanadaiwa tozo za maegesho ya magari wanalipia kabla ya kuisha kwa mwaka huu wa fedha 2023 2024 na kuanza kwa mwaka mpya wa fedha 2024 2025.